Tazama Mungu, tumefika kituo kile cha kuabudia. Naomba Bwana ujitukuze tena ujidhihirishe. Maana mwenyewe umesema eti mtakapokutana wawili ama watatu, mimi Mungu nitakuwa pamoja na nyinyi. Bwana, hatuna mashaka bali tuna imani ya kwamba wewe ni pamoja nasi mahali hapa. Kuomba ujitukuze, ujidhihirishe na ujifunue kama vile ulivyo. Mkono wako mwenye nguvu endelee kutegemeza Bwana. Uwezo na mamlaka kutoka mbingu iendelee kutawala katika nafasi hii. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali hapa tunapateka mateka. Kwa damu yako Bwana tunapatakasa tena tunapaosha. Iwe nafasi inayofaa kwa ajili ya kuabudu jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha sasa uwepo wako Bwana ufurike. Acha jeshi la mbingu lizunguke na kufanya doria mahali hapa Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukuze vipindi kwa vipindi Mfalme, mwanzo hadi mwisho wa ibada Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu akiendelea kuonekana kiongozi mwema kwanza mwanzo hadi mwisho. Na wale wote ambao wanaendelea kukwama njiani, Bwana tumewaacha ndani ya tanga tano za mikono yako. Mungu, damu yako wafunike, mkono wako uwe juu yao katika vyombo wanaovitembelea Bwana. Wanapofika hapa kwa amani, sote tuendelea kulisifu na kulibariki jina lako Mungu, tukiomba ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Leo na vitabu vya wokovu ya Kiswahili tutafungua namba 10, wimbo ambao utatuongoza kwa msamaha. Namba 10. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa ilitoka msalabani Bwana Yesu ulipokuwa. Nastahili, nastahili pata hukumu, Tutasoma Zaburi ya 19
We'll read Psalm 19.
na baadaye kila mmoja ataenda kujiombea msamaha.
After that, each person will pray for forgiveness.
Mstari wake wa kwanza hadi kufika mstari wake wa 3.
Verse 1 to 3.
Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haikusikilikani. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, Jehova, wewe ni Mungu, ni wewe ni Baba yetu. Neno lako linasema mchana umeendelea kuwa na mchana, na usiku umetoa maarifa kwa usiku. Wewe ndiye Mungu wa maarifa yote, wewe Mungu wa rehema zote. E Bwana, tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni Baba, tukishuka na kuanguka, maana hakuna mwingine awezaye kutusamehe na kutuhurumia. Twaja mbele zako mtakatifu Mungu wetu jinsi tulivyo Bwana, haijalishi dhambi gani tuliyoitenda, haijalishi makosa gani tuliyoyafanya, lakini tunachojua ni kimoja tu, wewe ni Mungu unayejaa rehema kwa watu wako. Wewe ni Mungu unayesamehe bila kukumbuka jambo lolote. E Mungu wa mbinguni, tunashuka na kunyenyekea. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo imemwagika msalabani, Baba, iwe ondoleo ya dhambi zetu, iwe ondoleo ya makosa yetu. Bwana, tupate kukubaliwa na wewe mchana wa leo. Tuzione tena rehema zako na fadhili zako Bwana, tuone tena kibali machoni pako Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu nasi ni wana wako. Oh, asante Bwana. Hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo ni zaidi ya kila sabuni, Baba, ioshe, isafishe Baba, isafishe kweli, itakase makosa na dhambi zetu Bwana, maana neno lako linasema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama vile damu, Baba, tunaponyenyekea na kukiri, Bwana utazisafisha na kuzifanya mweupe kama vile theluji. Nasi Bwana tunaanguka mbele zako, miguuni pako ndipo panapo msamaha Yesu. E Bwana wetu, hakuna mahali pengine tuwezapo kwenda Bwana, kama vile Petro alivyosema, twende wapi Bwana? Ni kwako kuna maneno ya uzima Baba, ni kwako tu ambako kunaweza kupatikana msamaha wa kweli. E Mungu, tuhurumie Baba, tusamehe, na zaidi ya yote Bwana, unapotupatia kibali Baba, tuone uso wako mchana wa leo, useme na taifa lako Mungu, utukaribie Jehova, tuone utukufu wako Bwana ukifurika katika hema lako. Tunaomba tukiamini hata kwa ndugu zetu Bwana bado wangali njiani, tunaamini Mungu wa mbinguni, unapotusamehe na wao unawasamehe Bwana, wanapoingia hekaluni mwako Mungu, nao wapate kibali. Tunaomba haya Bwana kupitia ile damu ya Yesu Kristo ituwezeshayo Bwana kuliita jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye twaomba, amen. Amen.
Amen.
Basi tunafika muda mwingine mzuri ambao ni muda wa kwenda kumwimbia Mungu katika zile nyimbo za kawaida ambazo tunaziita nyimbo za wokovu.
We have reached another good time. It's time to sing for our Lord. Through the song, the normal song. The song we called hymn songs.
Nikuombe ujisikie kumwimbia Mungu.
I want you to feel like singing for God.
Nikuombe ujisikie kufurahi mbele za Mungu.
Feel like be happy in front of God.
Usiangalie wengine wako wapi, usiangalie wapiga ngoma wako wapi, wapiga pendo wako wapi.
Don't look where other people are, where the musician are, all the people play Pandora.
Leo Bwana atafanya tofauti. Wewe ambaye haupigaki pendo, njoo uchukue pendo.
Today, God gonna do differently. You don't do the drum, get you don't play drum, come play drum.
Wewe ambaye haupigaki ngoma, njoo upige ngoma. Amen, amen. Bwana atafanya tofauti ikiwa utaamini kama mimi.
God's gonna do different. If you believe as I believe, God gonna do something different today.
Bwana atafanya jambo mchana wa leo. Amen, amen. Nahitaji mashujaa.
I want the warrior.
Wewe ambaye unajisikia uko shujaa, njoo uchukue ngoma.
The person who feel like he's a warrior, come get the drum.
Anayejisikia ni shujaa, achukue pendo.
The one who feel like it's warrior, come get the drum.
Tunataka tumwimbie Bwana. Amen, amen. Tusimame.
They are Pandora. Let's stand up.
Nahitaji leo wale ambao walibaki tuwapatie uroho.
I want to make jealous the people who didn't come today.
Amen. Watakapotuona mkiona mbali cha Bukuru,
When they see us in our YouTube,
wasikie kweli tumeweza kuomba siku ile.
so they can say, yes, we pray
Tumekosea siku ile.
We missed a lot.
Amen, amen.
Hafi y'umusaraba hari isoko nziza, bose banywa gusa.
Another good time.
Ni muda wa kupokea wageni.
It's time to welcome guests.
Kwa hiyo acha nimkaribishe mchungaji Josaphat angalau atusalimu, maana tukuanza pamoja na lazima tuanze safari kwa pamoja.
I will welcome Pastor Josephat to greet us, because we didn't start with, and we have to start the journey together.
Amen, amen. Na baadaye atatukaribishia wageni.
And then he will welcome guests for us.
Karibu mchungaji.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Praise God.
Amen.
Ndio, lazima tuwe mashujaa kwa kila wakati.
We have to be warrior every time.
Lazima tuzoee mazingira yote.
We need to get used to every different places or environment.
Tunawasalimia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuone kama kuna mgeni mara ya kwanza kuhudhuria pamoja nasi.
Let's see if we have any guests. If today's your first time gathering here with us.
Nikiona naona tu mgeni wetu wa heshima leo ni Olivier, anaweza akapepea kanisa kama ana moja mbili.
If I look around,
Tulikuwa tunamumisi sana.
we have missed him.
Nafikiri hata wachungaji wanaweza wakasalimia.
Even the pastor may greet.
Hii ni jengo mpya tumenunua sasa, wasalimie.
This is a new.
Wachungaji wasalimie.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen. Amen.
Sawa, Mungu atubariki, amen.
May God bless us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumesha salimiana, hakuna tena kibaridi.
We already greet each other. There's no call.
Tusimame tumwimbie Bwana.
Let's stand up so we can sing for our Lord.
Ikiwezekana pita hata hapa mbele tucheze ngebo pamoja.
If you are able, please come forward so we can dance together.
Amen, amen. Usijibanibane kukiti.
Don't stand in the chair.
Ikiwezekana toka tu pale usogee hapa.
Come from the chair, come forward.
Tumsifu Mungu wetu leo.
Let's praise God.
Amen.
Amen.
Usiseme pale ni nafasi ya wanasifa na mabudu.
Don't say that place is only for praise and worship.
Na sisi tumekukaribisha.
We welcome you.
Ikiwezekana sogea tu hapa tusifu Mungu.
If you are able, come forward.
Mwabudu, baki ukisimama.
We are about to worship with him.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. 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 Tumetoka muda mzuri ambao ulikuwa muda wa kumsifu Mungu
We just came from a great time of praising God.
na kumwabudu Mungu,
It was a time of worshiping and praising God.
muda ambao watu wengi hawaufahamu,
Time a lot of people that don't know.
na wale wanaofahamu mara nyingi huwa wanaibiwa zamu na muovu.
And those who understand it, the devil usually take.
Maana lengo kubwa la kuja kanisani,
Because the reason of coming to church, the first reason is to come and praise God.
lengo la kwanza ni kuja kumsifu na kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Tunakuja kumsifu Mungu na kumwabudu kwa neno lake, kwa nyimbo na kwa maombi.
We come to praise and worship Him through His words, through music, and through prayer.
Kwa hiyo muda kama na huu si muda wa kuzubaa mpendwa.
So at a moment like this is no time to be distracted.
Ni muda kila mmoja anapigania aone baraka zake mbele za Mungu.
It's time for each person trying to grab their blessing.
Wale ambao walikuja wagonjwa kwa muda huu ndio muda ambao wanapona.
Those who come sick at this moment, that's the moment they get healed.
Waliokuja na mahitaji kwa muda huu ndio mbingu zinafunguka.
Those who have needs at that moment is the time the heaven opens.
Lakini walio wengi wanabaki wanazubaa.
But a lot of people get distracted.
Ukibaki unazubaa, na hiyo mbingu itazubaa kwa ajili yako.
If you are distracted, even heaven will be distracted for you.
Amen, amen. Lakini Bwana anakusudia kututendea mema.
But God wants to do well for us.
Ila anachohitaji Mungu, wewe uanze, alafu na yeye atende.
All He wants is for you to start, and He will work. He will work.
Amen, amen. Isingalikuwa hivyo, tungalikuwa tunabaki manyumba yetu na Mungu anatutendea tu.
If it wasn't like that, we will stay at home, and God will bless us over there.
Tungefanya vyote vile tunataka na Mungu anatutendea.
We will do whatever we want, and God will do for us.
Amen, amen. Basi mimi siko mhubiri, nitaka tu nikukumbushe ujue kwamba huu muda ni muda wa thamani ndani ya maisha ya kila Mkristo.
I'm not a preacher. I just want to know that this moment is a moment of
Amen, amen.
value moment.
Tunafika muda mwingine mzuri,
We have reached another good time.
ni muda wa kusikia neno la Mungu kupitia wahubiri wa kwanza.
It's a moment to hear the word of God through the first preachers.
Basi tutaenda kusikia nyimbo za wanakwaya.
We will hear from singers.
Isra.
I also saw we have new guests.
Tungeenda tu kuwasumbua kidogo
We saw new faces, so we will ask those people
tuweze kufahamu ni mahali gani mmetoka,
to please stand up so we can know where you came from.
hata kanisa mnazoziabudia, ikiwezekana hata na majina yenu tuyafahamu.
Even the church you are working, yeah. Even your name. It would be nice to also know your name.
Hebu nitaanza na dada hapa karibu ya Mama Dorsine,
We will ask our sister beside Mama Dada so we can know your name.
yamkini tu tujue hata jina lako, alafu nikitoka hapo nitaenda nyuma ya mke wa mzee Ngomboro.
After that, we will go the person behind Mama Neil.
Ninaona kuna mama mwingine pale,
We see another mother over there.
yamkini tu jina lake, na pembeni yake ninaona kuna binti mwingine.
We just want to know your name. And also beside her, there is another girl.
Basi tufuatane hivyo karibu.
So let's follow like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa jina naitwa Niyonsaba Francine.
That's my name.
Natoka New York.
I came from New York.
Hawa nimekuja nao ni watoto wangu.
This I came with, they are my kids.
Yule ambaye ni binti mkubwa anaitwa Joyce ni Ubuntu,
She's the older kid. Her name is Joyce.
na huyu anaitwa Angel,
And her name is Angel.
na mwingine mdogo
The little one, she went to Sunday school.
ameenda kule kwa watoto. Ndio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kufika mahali hapa.
So we thank God. We were able to come here.
Tunamwamini Mungu ni Mwokozi wetu katika maisha yetu.
We believe in Jesus. He's our Savior.
Mungu awabariki.
Hebu tubaki tumesimama tu.
Please continue standing.
Kanisa la Bwana, tuwafanye nini wageni wetu?
What should we do?
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
1, 2, 3.
Karibu kwa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
1, 2, 3.
Jambo wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
1, 2, 3, vigelegele. Amen, amen. Tunasema tena karibu kwa wageni wetu.
We say again, welcome our guests.
Tunawapenda wageni, na mkirudi huko mwende mtuseme vizuri,
We love guests. When you can come back, go tell the people there where about us.
na muambie kule ambako tulienda walitugawia na viti turudi navyo huku, ili siku nyingine tukienda tena kule tusikose fasi ya kukaa.
Tell them where we went. They also gave us seats so we can come back. So when we come back next time, we won't be able to.
Amen, amen. Furaha ipo. Hebu shangilia Yesu tena kama nampenda. Amen, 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 amen. Kama ono walivyo katika maono.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, nashukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele zenu
I thank God for giving me the ability to stand before you
ili nipate kutoa neno lake.
so that I can be able to share His words.
Acha tuanze na maombi.
We're going to start with a prayer.
Urakoze Mwami uhoraho, Mwami mwiza Nyeningabo, nongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo, nongera nshima nkenguruka uwongeye Mwami kumpa umwanya wo guhagarara imbere y'ishengero ryawe kugira ngo mvuge ibyo wampaye Mwami, kugira ngo Yesu Kristo bishobore kubageza ahantu. None Mwami, ntacyo ndica imbere yawe, ndi wa mwana muto, none ndasabye umfashe Amajambo yose wampaye kugira ngo ugaburire ishengero agira akamaro, Mwami, mu bana bawe bakoraniye ngaha. Ndakwinginze ubane nanje, Mpwemu Yera wawe aze kunkoresha nk'uko ugomba. Ndabisabye ndabyizeye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hatuna microphone leo, ila nitazungumza jinsi naweza.
Today we do not have microphone, but I will talk according to my ability.
Yaani sina sauti kubwa zaidi,
I don't have a big of a voice, but depending on this place,
ila kutokana na nafasi hii tunayo, najua tutaelewana vizuri.
I know that we'll understand each other well.
Ndio leo tutaongea kuhusu
Today, we'll talk about
mambo ya kuomba.
praying.
Tutaongea kuhusu kusikilizwa na Mungu.
We'll talk about being heard or listened to by God.
Najua wengi huwa tunaomba.
I know that many of us do pray
Najua tunaingia kwenye tatizo tofauti na hizo shida tofauti
and we face different challenges. And those challenges that we face,
zenye zinatuemea,
that burden us,
huwa tunahitaji Mungu awe karibu yetu.
we desire for God to be near us.
Na wengi tunapoomba
And sometimes many of us, when we pray,
kwa muda huwa hatupate jibu kwa muda tunaohitaji,
we do not receive answers when we want to receive the answers.
ama tunaomba tupate jibu.
Or we pray, but we don't receive answers.
Wengi huwa wanajiwaza, je, mbona huwa tunaomba na tupate jibu?
Many ask themselves, why is it that I'm praying, but I don't receive answers?
Hivi kweli Mungu yuko pamoja nasi?
Is God really with us?
Hivi Mungu yuko karibu yetu?
Is God really near?
Leo ndo tutaenda kuchambua tujue kuhusu hiyo neno, kwa nini Mungu haonekani kuwa, anaonekana kuwa mbali nami,
Today we will look into that word. Why God? Why God seems to be far from us?
anaonekana kuwa mbali yetu.
He seems to be far from us.
Kwa hiyo tunaenda na kusoma kitabu.
Therefore, we'll start with reading.
Twende tusome Maombolezi
We'll read Lamentation.
3
Lamentation chapter 3,
mstari wa 44.
verse 44.
Umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu yasipite. Umetufanya kuwa takataka na vifusi katikati ya mataifa.
Hapo hapo.
Amen.
Amen. Ndio neno utakaloongea ni mstari wa 44.
We'll meditate on verse 44.
Yesu amejificha, ameonekana amejificha.
It says that it seems that Jesus hid himself.
Biblia yangu inasema umejizungushia wingu zito, sala yoyote isiwezi kupenya humo.
My Bible says, you have wrapped yourself with a cloud so that no prayer can pass through.
Yesu amejizungusha wingu
Jesus has wrapped himself in a cloud
ili sala zetu zisipate kupenya kwenye wingu hilo na kwenda kwake.
so that our prayers will not go through that cloud and to reach to him.
Tuendelee kusoma kitabu cha Petro,
If we continue with reading the book of Peter, 1 Peter
Petro wa kwanza 3 mstari wa 12.
chapter 3, verse 12.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Amen.
Amen. Ndiyo tumesikia jibu kidogo hapo.
We hear a small answer here.
Maana Bwana huwatazama kwa wema waadilifu.
That for the eyes of the Lord are on the righteous.
Bwana awatazama kwa wema wanaomwamini,
God looks at those, He looks at those who believe in him, those that love him,
wanaompenda, wanaoshika sheria zake.
those who hold on to his laws.
Huyo ndo anamwangalia kwa wema.
They're the ones that God looks at.
Lakini usongo watu watendao maovu,
But the face of the Lord is against those who do evil.
kwa wale wanaotenda mabaya.
For those who do evil.
Yesu huwa hapendezwi na mambo haya.
Jesus is not pleased with those things.
Bwana Yesu Sana.
May the Lord help.
Kwa hiyo tufanye nini?
Therefore, what can we do?
Tufanye mambo yanayompendeza Mungu ili tupate kuaminiwa na Bwana, ili Bwana apate kusikiliza maombi yetu.
Let us do things that please God, so that we can be trusted by Him, so that He can hear our prayers.
Kwa hiyo tutaenda kusoma tena
We are also going to read again
Mithali 15 mstari wa 8.
the book of Proverbs, chapter 15, verse 8.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Amen.
Amen. Sadaka ya mwovu ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Sacrifice of the wicked is an abomination to God.
Sijue kama tunajua habari hiyo.
I don't know if we know of such stories.
Hivi sadaka tunazozitoa zote
The sacrifices or the offerings that we give,
inatakiwa tuwe wenye kutakaswa.
for it to be accepted before God, we need to be righteous or holy.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba unapoenda kutoa sadaka na ukijua kwamba umemkosea ndugu yako,
That is why scripture says, when you're about to give your offering, and you know that you sinned against your neighbor or your brother, do not give that offering yet.
usitoe hizo hela kwanza, nenda ukamwombe msamaha ndugu yako, alafu uje urudi kutoa sadaka yako,
Go and repent or ask your brother for forgiveness, and then come back and give your offering.
kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu.
Because it's an abomination in God's sight.
Inatakiwa tuwe watakatifu katika kanisa.
It is needed for us to be righteous in church.
Inatakiwa tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu.
We need to be humble before the Lord.
Najua huwa tunasikia neno la Mungu wiki kwa wiki, tunasoma Biblia na mambo hayo tunayakuta kwenye neno la Mungu.
I know that we listen to the Word of God every weekend. We read our Bibles and we find these laws in the Word of God.
Ndio maana inatakiwa tuwe watakatifu kwa kazi yote tunayoifanya.
And that is why it is needed for us to be righteous in everything that we do.
Tukiwa kwenye makundi tofauti, tuwe watakatifu.
In different teams, let us be righteous.
Tukiwa kwenye kazi yoyote, tuwe watakatifu, ili maombi yetu ipate kukubaliwa mbele za Mungu, ili matoleo yako yapate kukubaliwa na Mungu.
No matter what job we're doing, let us be righteous, so that our prayers can be accepted before God, so that your offerings and sacrifices can be accepted by God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ili neno unahitaji tulishike, kwa sababu tunapofanya kazi yoyote, iwe uchungaji, uwe walimu, uwe uimbaji, kazi yoyote, uwe Mkristo, inatakiwa kuwa mtakatifu
I want us to hold on to this word, because when we do any ministry, or being a pastor, or being a teacher, or singing, or a Christian, you need to be righteous
kwa njia yoyote.
in everything that you do.
Tutakaswe.
Let us be cleansed.
Najua tuna mapambano, tuna mapambano sana.
I know that we have our warfares. We have a lot of warfares.
Tukiwa watakatifu, tukifanya kazi ya Mungu, tunavamiwa na mambo tofauti,
As we're righteous people and doing the work of God, we're facing different battles.
ila tuwe pamoja na kupinga nguvu hizo na kuepuka hizo nguvu za giza
But let us be together and fight against those powers and to stay away from those evil powers so that they will not defeat us.
zisitupate. Kwa hiyo tuwe watakatifu kwa kazi ya Mungu.
Therefore, let us be righteous in the work of God.
Najua tumebatiziwa na tukamkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu, na tukishakubali hayo, inatakiwa twende katika nyayo za Mungu
I know that we've been baptized. We have accepted Christ to be our Lord and Savior. Once you accept that, it is required for you to go in God's steps so that everything that you do will be accepted before Him.
ili mambo yote tutakayofanya yakubaliwe mbele ya Mungu, yasikwame kwenye wingu.
That they will not stay in the cloud.
Maombi yetu yasikwame kwenye wingu, ili yapenye yafike kwake.
That our prayers will not remain in the cloud, but for them to go through and reach to Him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio mambo jinsi alivyo.
That's how things are.
Tusifikie maombi yote tunayoyaomba
Do not think that every prayer that we pray, God does hear them, but He ignores them
Mungu anayasikia, lakini anapuuzia, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba.
because He created us.
Anajua mambo yote tunayoyafanya kwa dunia nzima, wote anawaona na wanajua kila mtu chenye anafanya.
He knows everything that we do in the entire world. He sees each one of us and He sees what everybody is doing.
Kwa hiyo usifanye kosa.
So don't sin or do wrong.
Anatuona, anatuangalia, anaona kila moyo wa mtu
He sees us and He's looking at us. He sees each person's heart in the entire world.
kwa dunia nzima. Kwa hiyo inabidi tuwe makini na neno la Mungu ama kumtumikia Mungu.
Therefore, it is required for us to be careful with His word or to work for Him.
Najua tuna familia tofauti, na kwenye familia hizo shetani anaweza akapenyeza akaingia kwenye familia na ikawa mambo mabaya, ila usikate tamaa.
We have different families, and in our families, Satan may go through your family and you'll face challenges, but do not grow weary.
Umeshampokea Mungu na unajua jinsi ya kupinga nguvu hizo za giza.
You've already received Christ, and you know how to rebuke such evil spirits.
Kwa hiyo inatakiwa
Therefore, it is required
tufanye kazi ya Mungu kwa akili.
for us to do the work of God with wisdom.
Ndio kinachotukiwa ni kipi?
What happens then?
Acha tusome katika kitabu cha Yohana.
We'll read in the book of John.
Tusome Yohana. Fungueni kitabu cha Yohana
Let us open our book to the book of John,
15 mstari wa 10.
chapter 15, verse 10.
Shika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amen.
Amen.
Kushika amri zake.
Holding on to the commandments of God.
Utakaso ni kushika amri zake.
Being made righteous is holding on to his commandments.
Zile amri zinazoongelewa
The commandments that they're talking about, that we should hold on to them.
tuzishike, na tukishazishika
Once we've held on to them,
hizo ndo zitatusaidia kwa kuamini, ndio kuamini kwenyewe,
they will help us to believe.
kwa sababu maneno yote Mungu anayetaka tufanye
Because every word that God, everything that God doesn't want us to do, they're found in the 10 Commandments.
yamo kwenye amri 10 za Mungu, tuzishike.
Let us hold on to them.
Najua kuna changamoto kidogo
I know that there are some challenges
kwa sababu ya upinzani,
because of disagreements,
ila tukiwa watoto wa Mungu lazima tuzishike hizo amri za Mungu ili zipate kutuongoza kwa kazi ya Mungu.
but if we're really children of God, we should be able to hold on to His commandments so that they can guide us in His work.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen.
Tuendelee tena na kusoma.
We'll continue with reading.
Huwa napenda kusoma masomo mengi ili watu wapate kuelewa.
I like to read a lot so that people can understand.
Kwa sababu ya neno inatakiwa twende tunasoma maneno yanaambatana na mambo yenye tunafundisha.
Because we need to read what goes with what we're teaching.
Ndiyo tumeanza na kusema kwamba Mungu yuko mbali. Wengi huwa wanajua kwamba Mungu yuko mbali zaidi.
We started with saying that many feel like God is far from them.
Je, na wewe unakubali kwamba Mungu yuko mbali yetu?
Do you also believe or feel like God is far from you?
Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We'll read in the book of Acts, chapter 17.
17 kuanza 25 hadi 27.
We'll go from verse 25 through 27.
Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Amen.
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 Ndio tumesikia. Fanye nguvu ijapokuwa ni kupapasa papasa.
It says that we should at least try to reach out, seeking to find God.
Sijui kama mmepasikia hapo.
I don't know if you heard that verse.
Mama, turudilie 27.
Let us repeat verse 27.
Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Amen.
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 Ijapokuwa hayuko mbali.
That he is actually not far.
Mungu hayuko mbali yetu.
God is not far from us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Yuko pembeni yetu.
God is next to us.
Anatuchunguza mambo tunayoyafanya.
He's looking at the things that we're doing.
Unapoomba maombi yako, Mungu yuko karibu yako.
When you pray your prayers, God is next to you.
Ijapokuwa upate jibu kwa haraka.
Even though you don't receive the answers as soon as you want to receive them.
Salimu yuko pamoja nao.
Amen. Amen.
Yuko karibu pembeni yako.
God is next to you.
Usifikiri ukiomba haupate jibu, uko hapo, uko kwenye shida, uko kwenye magonjwa yani ya kukusonga sana, unaomba upate jibu, unabaki pale pale.
Do not think that when you pray and you don't receive an answer, you're in your challenges, you're facing sickness, and you pray you don't receive an answer, you stay there.
Mungu yupo karibu yako,
God is next to you.
na asipokujibu usifikiri atabaki ni Mungu tu.
If he doesn't answer you, he does not change who he is. He will remain to be God.
Cha muhimu tu ni kugeuka,
What's important is to change.
kugeuka,
It's changing.
kuacha mabaya yote.
Letting go of all the evil.
Vijana, kuacha mabaya yote, kuwa watakatifu, kufuata neno la Mungu, amri za Mungu.
Young people, stop doing evil. Being righteous. Following the word of God. The commandments of God.
Ndio yenye inatakiwa.
That is what's required or needed.
Tuwe karibu ya Mungu katika kazi ya Mungu.
Let us also be near God in His work,
Tusipoteze muda bure.
so that we won't waste our time coming here every day.
Huwa tunakuja hapa kila siku na hatupendi kushika amri zake.
And we do not want to hold on to His commandments.
Itakuwa ni mchezo tunafanya.
We're just playing around.
Watoto wa Mungu wanapendana, wanakuwa pamoja kwa kazi ya Mungu, usikilivu mwingi zaidi.
Children of God love each other. They are in unity in the work of God. They obey. They obey more.
Ayubu 37 mstari wa 7, ni mstari mmoja tu.
Job chapter 37, verse 7.
Huufunga mkono wa kila binadamu ili watu wote aliowaumba wajue. Amen.
Rudilia tena.
Huufunga mkono wa kila binadamu ili watu wote aliowaumba wajue.
Ndio, kufunga mkono wa mwanadamu ili watu wote wamjue, wajue yeye ndio muumba wa dunia
Seals the hands of man so that everyone will know that people will know that he is
na watu na vitu vyote vilivyo.
the creator of all things in the world.
Yeye ndiye
He's the one who created us.
aliyetuumba kwa udongo.
He created us from dust.
Anajua sisi ni udongo tu,
He knows that we are just dust,
ili tupate kumjua.
so that we may know him.
Unachokifanya chochote
Whatever that you do, he sees it.
anakiona, anakiona vizuri.
He sees it very well.
Chochote unachokifanya, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba dunia hii na nchi zote zimo ndani ya dunia hii, na kila mtu anayekuwa ndani ya dunia hii anamjua
Everything that you don't did. Because he's the one that created the whole world and all of the countries in the world. And everybody that's in the world, he knows him.
na anamchunguza vizuri.
And God pays attention to everybody.
Unachokifanya kibaya anakijua, unachokifanya kizuri anakijua.
Every bad thing that you do, he knows it. Every good thing that you do, he knows it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Cha muhimu ni kugeuka
What's important is to change
na kumfuata Mungu kweli kweli.
and truly follow God.
Hakuna mtu yeyote hajulikane na Mungu.
There's no one who is not known by him.
Hakuna mtu yeyote
There's no one
hajulikane na Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba.
who is not known by God, because God is the one that created him.
Tumesikia kwamba yuko karibu yetu,
We hear that he's near us.
na hapa yuko karibu yetu,
Even here, he is with us.
hapa tuko hapa, yuko karibu yetu, na anajua mioyo tunayoyafikiri yote moyoni mwetu,
As we are gathered here, he's next to us. And he knows everything that we're thinking in our hearts.
yote anayaona.
He sees it all.
Anajua fulani yuko nafikiri hivi,
He knows this person is thinking this.
fulani ametoka nyumbani amefanya hivi,
This person came from home after doing this.
yote anayajua.
He knows everything.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Tusome Yohana
We'll read the book of John,
2 mstari wa 24.
chapter 2, verse 24.
Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia."
Soma tena mama.
Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe?
Ndiyo.
Saa yangu haijawadia." Amen.
Amen. Acha kwanza nisome kwanza kwenye kitabu changu.
Let me read it from my book.
Nafikiri kiko tofauti kidogo.
I think they're a bit different.
Lakini Yesu akakuwa Na imani nao kwa sababu aliwajua wote.
But Jesus, on his part, did not entrust himself to them because he knew all people.
Yohana
2 mstari
9.
2:24.
24. Lakini Yesu hakuwa na imani nao kwa sababu aliwajua wote.
But Jesus, on his part, did not entrust himself to them because he knew all people.
Yesu hakuwa na imani nao.
Nilisoma 4. Mimi nilisoma 4.
Yesu hakuwaamini kwa sababu anawajua.
Jesus did not trust them because he knew them all.
Anawajua matendo yao.
He knew their actions.
Anayajua wanayoyafanya.
He knew the things that they did.
Anawajua kwa sababu aliwaumba, akawafinyanga kwa udongo.
He knew them also because he created them and he molded them through dust, by dust.
Anawajua walivyo.
He knows who they are.
Anatujua sisi sote.
He knows us all.
Fanya unayoyafanya,
Do whatever that you please.
nenda huko, rudi huku, anatujua.
Go there, go, come back. He knows us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Anatujua.
He knows us.
Twende kusoma Zaburi 103
We'll read Psalm 103,
mstari wa 14.
verse 14.
Tunasoma mengi
We read a lot,
ila maneno mazuri tu.
but they are wonderful words.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kwa sababu anatujua sisi tu mavumbi.
Because he knows that we are dust.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Anatujua.
He knows us.
Fanya unayofanya, sisi ni vumbi.
Do whatever that you please, but we're still dust.
Sisi ni mavumbi tu.
We are just dust.
Hatuna chochote.
We have nothing. We have nothing to boast about.
Tujivune. Tufanye nini kwa watu?
Whether we are prideful people, we are still dust.
Tu mavumbi. Tu mavumbi.
We are dust.
Ndio maana anasema hapa, Mungu ajua mfumo wa nafsi zetu, ajua kwamba sisi ni mavumbi.
That is why it says here, for the Father knows the frame of our hearts, and he knows that we are dust.
Kiswahili kinatofautiana. Hiki ni cha Kenya.
These Bible,
Hii ni kitabu cha Kenya, Biblia ya Kenya, na hiyo ni Tanzania. Anatujua.
God knows us.
Anatujua tu mavumbi.
He knows that we are dust.
Kwa nini tujivune tu mavumbi?
Why should then we be boastful when we're just dust?
Vumbi ukipuliza tu inaruka.
When you blow dust, it goes away.
Kwa hiyo tuangalishe na tunayofanya.
Therefore, let us be careful with what we do.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Amen.
Tumalizie katika tusome
We'll finish with reading.
sasa kwa nini Mungu yuko mbali yetu.
We'll find out why it feels like God is far from us.
Tufanye nini sasa kwa kumrudia?
What can we do to return to him?
Tusome Malaki 3 mstari wa 7.
We read the book of Malachi, chapter 3, verse 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Amen.
Amen. Tumesikia njia ya kumrudilia.
We hear a way of returning back to God.
Mrudi, anasema mnirudilieni.
He said, come, return back to me.
Tangu wakati wa uzee wenu mmedharau kanuni zangu, wala hamkuzifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nasema, nirudilieni nami nitawageukia. Lakini nyinyi uliza, tutarudia namna gani? Nami nawauliza. Amen.
Amen.
Kumrudilia Mungu.
Returning to God.
Tumesikia mbele ya awali jinsi tulivyosoma,
We heard how we just finished reading.
kushika amri zake,
Holding on to his commandments.
kushika amri zake.
Holding on to his commandments.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Najua sisi wote tunajua amri za Mungu,
I know that we all know the commandments of God.
maneno yote anayoyaongea pale
Every word that he has spoken
ni kuachana na mambo ya dunia,
is to let go of the worldly things,
ni kuachana na mambo ya shetani
is to let go of the things of Satan and to follow God.
na kumfuata Mungu, na kumfuata Mungu.
And to follow God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kuwa pamoja na upendo.
Being together in love.
Kuna upendo ndani katika sheria hizo.
There is love in those commandments.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na tukipendana tukiwa pamoja,
And if we love each other and in unity,
na mambo mengine tutayatimiza.
we'll be able to fulfill every other thing.
Kwa hiyo kanisa la Mungu, tuwe pamoja,
Therefore, Church of God, let us be in unity.
tuwe pamoja,
Let us be in unity.
tushike sheria za Mungu, amri zote za Mungu tuzishike,
Let's hold on to the commandments of God. Let us hold on to all of his commandments so that we may be with him
ili tupate kuwa pamoja na Mungu kipindi maisha yetu yatatoweka,
when our time comes to an end.
tuonekane kuwa mbinguni
That will be seen in heaven.
na kuwa katika njia ya Bwana ni kutubu, kutubu na kuacha,
And to be in the way of the Lord is to repent. Repentance and stopping. And not going back to what you repented from.
kurudilia mambo hayo mabaya. Na Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Urakoze Yesu Kristo, ndagushimiye Mwami Uhoraho, ndakengurutse ku ijambo ryawe wampaye muri aka kanya kugira ngo Mwami ngaburire ishengero. Mwabikoze Mwami Uhoraho, niwe wabimfashijemo, niwe wahaye ishengero ryose kugira ngo ryumvirize iri jambo. None Mwami, mu byo twavuze byose ndagusabye Mwami, hari je ndabivuze, hari abaryumvise bose Mwami, bishobore kuduhindura kandi ridushira aho ugomba. Ndabisabye ndabyizeye, ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Hebu makofi tena kwa Yesu. Tuseme nini kwa mwalimu wetu?
What should we say to our teacher?
Abarikiwe na Bwana. Amena.
May God bless him.
Mungu ambariki.
May God bless him.
Amen.
Unajua Mungu akikupa mafunuo,
You know, when God gives you vision
mafundisho haya ya mwalimu
of this teaching, this teaching are powerful.
ni mafundisho mazito. Mara nyingi mwalimu huwa ananishangaza sana.
A lot of time, our teacher really surprised. Teacher really surprised.
Huongea maneno machache sana, lakini anapokupatia verse zake na ukienda kuzisoma utaona mambo mazito sana.
He talk only few words. But when he give you his verse and you go read it, you will see a lot strong words in it.
Oh, watoto wa Mungu, Mungu anatupenda.
God loves us, children of God.
Nina neno moja ambalo nimesikia limenijenga moyo,
I heard there's one word I heard that beat my heart.
na nikikumbuka hilo neno najisikia kuogopa kufanya dhambi,
When I remember that word, I feel fear to sin.
najisikia kuogopa Mungu.
I feel fear to towards God.
Neno ambalo amelisoma kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 14.
The word he read in Psalm,
Anasema Mungu anajua umbo letu ya kwamba tu mavumbi.
he said God knows how he created us.
Sasa mwanadamu, ungejua kwamba wewe ni mavumbi, usingalijibeba jinsi unataka,
He knows that we are just If you human knew that you are just a dust,
usingalijivuna jivuna jinsi unataka, kwa sababu kesho hii udongo ambayo uko na kanyaga ndio itakukanyaga zaidi, na ikikukanyaga hautatokaka hapo.
you won't put yourself high, because tomorrow, the dust that you're walking on is the dust that's going to step on you. And when it step on you, you won't be able to move.
Amen, amen.
Amen.
Wewe ikanyage gisi inataka, gisi unataka ukanyage kabisa, lakini siku udongo utakukanyaga, manake wewe ni kwisha.
Just walk on the dirt just the way you want. Just step on it as the way you want. But when the dirt step on you, that means you are done.
Kwa hiyo mwanadamu usijivune, Mungu anajua umbo lako.
So human being, don't put yourself high.
Na kitu kingine pale ambacho kimenifariji, anasema Mungu anakumbuka kwamba sisi ni mavumbi.
God knows how he created. And something that made my heart happy. He said, God remember that us, we are just dust.
Hilo ni neno ngumu sana.
That's a strong word.
Unajua wakati mwingine
You know, a lot of time
tunapofanya mabaya
when we
Mungu anapata hasira.
God get mad or angry.
Anapata hasira kabisa.
He get angry.
Mpaka pale anafikiria sijui akufanye namna gani.
To the moment he be like he don't know what to do with you.
Na ndio sababu kwenye kitabu cha Yeremia anasema, ninajuta kwa nini nimemuumba mwanadamu.
That's why in the Jeremiah said, I regret why I create human.
Lakini anapokumbuka kwamba mwanadamu ni mavumbi, Mungu anatuliza tena hasira.
But when we remember that human is just a dust, God come down.
Maana anakuona wewe ni bure.
Because he see you like you are nothing.
Amen, amen.
Amen.
Wapendwa,
Beloved, let's search for God.
tumtafute Mungu.
Let's search God.
Tukimbie dhambi.
Let's run away from sin.
Pamoja na vitu vyote ambazo tunaweza fanya mdunia, baraka zote ambazo tunaweza pata mdunia,
In everything we can do in the world, all the blessing we may receive in this world, let's fear God.
tumuogope Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ambariki mwalimu.
May God bless our teacher.
Yapo maneno mazito pale, lakini Mungu akinijalia nitajaribu na mimi nisome Biblia yangu nyumbani.
The strong words he said, when God allow me, I will be able to read my Bible once again.
Najua Mungu atanipa mafunuo zaidi.
I believe God will show me more.
Ndiyo tunafika muda wa matangazo.
We have reached a time of announcement.
Simame tumalize ibada yetu.
Let's stand up so we can finish our service.
Tunaendelea kusema asante Mungu wetu ambaye umetubariki na umetuwezesha tena kukusanyika siku hii ya leo. Tulipoanza ibada hii, Mungu tulikualika. Tumeona mkono wako, tumeona wema wako. Umejidhihirisha, umejitukuza katikati yetu Bwana. Umezungumza nasi kupitia neno lako ambayo umemtumikisha mtumishi wako Mungu, tunasema asante. Umeendelea mfalme wa amani kutuonya katika maneno yako, tunasema sifa zikurudilie. Asante maana wewe ni Mungu uliye pamoja nasi, na katika yote Bwana umesema hakika hautatupungukia na wala kamwe hautatuacha. Maana umeniambia ya kwamba ni kwepesi mama kumwacha mtoto aliyemnyonyesha kwa matiti yake mwenyewe, lakini wewe Bwana umeapa ya kwamba hakika kamwe hautatuacha. Ndio maana tunahitaji tena presence yako tunapotoka ndani ya chumba hiki. Utembee na kila mmoja, mfalme wa amani aliyekuja kuabudu siku ya leo. Yale yaliyo matatizo na majaribu ambayo yamewangoja walio wengi, Bwana uwapiganie tena uwashindanie. Uwategulie kila mtego yote shetani ametega ndani ya njia zao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uzime kila mishale yote ambayo mwovu ameandaa tena kusukumia walio wengi katika jina la Yesu. Ikiwa ni kupitia ndoto, ikiwa ni kupitia chakula, aendelee kushindwa kwa jina la Yesu. Bwana, tunapoondoka hapa, acha amani yako iondoke pamoja nasi. Mkono wako mwenye nguvu endelee kututegemeza daima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaenda kuipitia juma ambayo ni juma ndefu. Bwana, tunaomba ulinzi na ukingo wako uendelee kuzunguka kila mmoja. Ulinzi na ukingo wako uendelee kuzunguka watoto wetu na familia zetu zote kwa ujumla. Tutakapo tuneemisha tena kutanika Jumapili ijayo, tutalisifu na kulibariki jina lako. Wabariki wageni wetu waliokusanyika nasi siku ya leo. Baraka kutoka kwako zitembee na kila mmoja, zile za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana umeziahidi kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekusanyika siku hii ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.
Bye.
Hello.